Na unampeleka kwa ofisi ambayo iko na more responsibility ya kwenda kuwa resource mobilizer katika Treasury ya Kenya. We are grateful to you and we are grateful to God for the trust and honor that you saw that Amos is able and capable on delivering on that mandate. Kwa hiyo tunasema thank you Bwana PS, na asante kwa kuwa na sisi kila mara. Yetu tu ilikuwa tu ni ombi moja. Tulikuwa tumepromise Gogo ya kwamba at the end of the year hii kanisa tutakuwa tumemaliza. It is our wish, PS, that you come and lead us in a fundraiser to complete this church kwa niaba ya Gogo, and we intend to commission and open that church or at around Christmas. Hiyo tu ndio ombi letu, otherwise sisi hatuna mengi ya kusema. Ile tu nitasema ya Gogo ni moja. When us were growing up katika eneo hii, mashamba yetu ilikuwa imejaa mashindano. Area hii tulikuwa tunaita Kapkatet. Alafu about a kilometer kutoka hapa kulikuwa na pahali ya Busaa na Chang'aa. Lakini Gogo akakuja akasema hiyo jina hapana. Tukapendua area inaitwa Kaliet, and that is why this place today adopted that name kwa heshima ya Gogo. We thank you for coming na karibu utusaidie kukamilisha kanisa.
For me, on my behalf and on the behalf of the organizing committee, I want to pay a lot of gratitude and respect to the family led by Enos, who are together with Amos, and Grace, who we sat together with the committee in planning of this send-off. For us, our work was very simple. We said, this is the service provider who will do A, B, C, D. And for them, they said, implement. Our work was very easy. In fact, the biggest job that Amos had together with his siblings was to write the eulogy of their dear mother. It took them almost 5 days to do a summary of Gogo's life of 83 years into 2 or 3 pages. That was the hardest job that I've seen Amos doing. Kumbe kuandika, kufanya hesabu treasury ni rahisi. Hii ya kuandika kizungu kumbe ni kazi. So for us, we want to say to the family, me, I have been into many meetings with many families, but for this one, kazi ilikuwa rahisi sana. And I say thank you to you all. Ya pili niseme asante kwa waombolezaji wote. For the first time, mimi sijawahi kuona pahali tumekuja na kazi ni rahisi. Tukasema wageni wataketi pale na wengine wataketi upande hii. Hakuna pahali tumeona tukisukumana na mtu, kila mtu amechukua nafasi yake. Tumekuja tumeelekezwa vizuri. We have had a wonderful and a beautiful send-off for Gogo. For me, my request is just one. It is a humble request to the family. Now that the PS has agreed to be the chief guest for the fund drive for this church, mimi ningeomba tupatie family 40 days of mourning. Then we pick the nearest Sunday after the 40th day. Hiyo siku tuweke hiyo harambee, tuje tufanye na tusherekee maisha ya Gogo, and we raise funds and we complete the construction of this church so that in December before Christmas we come and celebrate the opening of this beautiful church. Otherwise, kutoka kwa meza ya matangazo sisi tunamalizia hapa tukisema hivi, kule tukielekea nyumbani nafasi ni ndogo. Kule tutawachia tu familia peke yao na wageni wachache, wamama wa kanisa na wachungaji. Kwa wale wengine wote ambao wamekuja kuomboleza nasi, tutawaambia asanteni kuwa nasi.
Mkirudi manyumbani muende salama na muende na salamu mingi kutoka hapa area ya Kalyet, Olrongai. Mimi sina mengi kupita hapo. Mimi naitwa Kibet Komen na mwenzangu hapa, mfawidhi mwenzangu, anasema mfawidhi mwenza. Asante sana. Mimi nimemaliza. Governor, kama bado ulikuwa na la kusema, then Amos, you sum it up. Mwili ni kidogo lakini alinyorosha Al-Shabaab mbaya. Karibu sana.
Kwa family ya BBC, tilyanutik tugul cheloen ak chelekiten, biikab area nebo Kalyet, kanisa, ndugu na dada waombolezaji, nasimama hapa kwa nikivaa makofia mawili. Ya kwanza ni nikiwa rafiki sana wa my good friend Amos Cheptoo, ambaye mlisikia alihudumu akiwa Harare miaka 10, na kati ya hayo miaka 10 tulikuwa na yeye Harare karibu miaka 3. Alinipata huko and we became very good friends. And when he invited me for the coming of age of his son, I came here as a very proud person because I saw that young man, I believe he must be here. I saw that young man when he was two or 3 days old. And I was one of the guests who attended his first birthday. So when I came here for his coming of age ceremony, Kenya Getochenga, I came here a very, very proud person. So I come here a sad person, but also encouraged also to join Amos and his family and his brothers and sisters and the entire BBC family in bidding Gogo bye-bye. I was particularly touched by the story of Gogo because, quite frankly, her life mirrors the life of my own mother. And she was in Kapsabet around the same time my mother was in Kapsabet, and I suspect they must have been either classmates or schoolmates. I'm going to ask her later on this evening. So first things first, I want to say, poleni sana Amos na ndugu zako, but take heart from what Reverend said about those four things, which I will not attempt to paraphrase anything because the message was very strong and very powerful. Thank you very much, Reverend. About running the race. Why are you doing it? The big why question. And you gave us answers. You gave us proposals. And I want to believe everyone heeded what you said. The second one, very quickly, is on behalf of the police, which I was in the service for quite a bit of time and ended up being IG, is to say pole to the family. Poleni sana family. And we take courage and comfort from the way she raised you, the way she nurtured you, and the way you in turn took care of her is an inspiration to all of us. And I think the biggest thing that we'll all take away from here is her legacy, Gogo's legacy. What have we learned from her legacy? And I think a very, very rich legacy. Sina la kuongeza. Mungu awafariji, Mungu awabariki na awe pamoja nanyi katika kila jambo. Asanteni sana.
Asante sana